Mimi siwezi kuongea chochote. Unajua kutokana na nini? Huwezi jua yule labda ana uraia wa Ubelgiji. Kwa sababu huwezi ukampangia mtu eti asiende nchi za nje kwa sababu gani? Kama ameamua kuondoka, ila sasa swala kujiuliza, unajua alikuwa ubalozi wa Ubelgiji.
Au inaweza hata akachukua uraia pande mbili, sababu sinaruhusiwa. Sinaruhusiwa.
Kwa taifa letu sisi hairuhusu.
Kwa
Yule pale origin yake yule ni kule kule Ubelgiji, kutokana na kwamba mama yake sawa ni Mbongo mama yake, ila baba yake mzazi, achana na yule mlezi, mzazi ni Mbelgiji, na ndio maana yule ana haki ya kukaa kule, ya kukaa huku, haki zote anazo.
Kwa hiyo inawezekana pasipoti yake ikawa inaonyesha uraia wa nchi nini, uraia pacha.
Yule ni raia pacha.
sema wanangu, uchaguzi wa Marekani wa moto. Hey, yani japo matokeo yameshatokea lakini bado uchaguzi wa moto sana.
Kuhusu masuala ya uchaguzi ndugu yangu ni wa moto kweli kweli. Yaani baada ya Trump tu kupigwa chini, napokuambia Atlanta huko kilinuka, kutokana na kwamba vipi kule Atlanta kule ndo mashabiki zake wapi Trump wapo wengi. Yaani mpaka watu wakakusanyika pale Bush Square, wamekaa kabisa, wamepiga magoti, wanasali, wanamuomba Mungu kwamba Trump arudi na miliki kwenye uongozi.
Square ndo
Bush Square si hapa hivi kama unaelekea Chicago.
Kaka wewe anapajua.
hiyo Marekani hiyo.
Sasa kule New York ndo wakabisha. New York walibisha vibaya mno, wakasema sisi huyu hatumtaki. Ndio hiyo watu wamekubali mpaka
Wakina Jay-Z sasa wao pale. Na wale na New York si wengi wa nini wa Amerika Black hao wenye hela hawamtaki.
Philadelphia kule, ambako kule Philadelphia wakaandaa kikao cha Black Community kwamba kusema kwamba vipi, ndio akapitishwa yule mwanamama yule makamu wa rais. Yule katokea Philadelphia.
Oh.
Baada ya Black Community kukaa kikao pale wakakipitisha, ambao walikuwepo akina Jay-Z na nani wasanii kibao. Mpaka huyo hapa kapita. Wao walitaka yatokee maandamano makubwa mno. Maandamano makubwa mno.
Sema jamani, kiukweli kabisa.
Ashburn hapo Marekani.
Kiukweli kabisa katika hii njia ya Dar Mall hamna basi kama Abudi.
Hakuna. Never.
Kuna haya mengine nini?
Yapi?
Kuna yale magari.
Hakuna gari kama Abudi Bigi. Hakuna gari kama Abudi. Kwanza Abudi gari zao umeziona?
Kwani
Gari kinanda.
si zile
Ninapokuambia hakuna. Barabara hii hakuna gari kama Abudi. Kwanza umeona madereva? Madereva wako smart. Wahudumu wao wenyewe wako smart. Gari zao zenyewe ziko smart. Safi! Injini tu wanaotumia zile gari za Abudi, injini yake tu.
nini zimetoka China, si ndio hizo
China? Wanasema China? We bigi wewe, kumbe hujui. Zile injini zake zinapotoka zinatoka nchi gani? Bara la nanili huku. Oya, hatari. Marco Polo mwenyewe akasome ile. Injini kinanda. Da hapo nafika dakika 2. Abudi kama ndege.
Kwa Abudi gari kali sana.
Gari kali mno. Yaani mimi katika gari zote. Sawa bwana, katika gari zote ambazo nimewahi kuziona, hamna gari inayoshinda Abudi. Abudi gari kali wewe. Abudi gari kinanda. Yaani ninavyokuambia Musa, Abudi ile kama siku ukipanda ndani unaweza ukajiona upo kwenye ndege. Full kiyoyozi.
na uzuri wake gari za Abudi, uzuri wake zile chaja zao zote ni nzima.
We, unazungumza hadi kiyoyozi kipo, unazungumzia masuala ya chaji.
Zote ni nzima. Unajua kuna gari
Kiyoyozi full, TV yenye kinanda.
Sema wewe anajua sana vitu. Hii sasa wewe dasi unajua?
Abudi mido gari yangu.
Kaka wewe da.
Da kaka, da unapajua vizuri.
Sasa mida hamna sehemu siyoijua.
Hivi da kule kwa
Kuanzia Temeke, Ilala, Kinondoni kote mimi napajua kule. Da mi kwangu.
hivi da kule sauni gani ambayo ya kiume yani ukienda pale ukinyoa. Yani unanyoa, yani unanyoa unapendeza kuliko sauni zote.
Musa. Sasa ungeniuliza tangu muda. Apple Green Barber Shop. Bwana, wale watu wakikunyoa, hata akinyoa molapa hakika anakuwa mzuri. Wale watu wanachomoa kitu wale.
Oh?
So kama unaenda saluni nyingine nyingine hizi wanaenda wanakubangua bangua mtu kama umemwibia demu wake. Hapana.
Inaitwaje?
Apple Green Barber Shop. Noma.
Apple Green Barber Shop.
Barber Shop.
Hivi ipo sehemu gani?
Ipo wapi? Makumbusho pale.
Stendi ya Makumbusho.
Stendi Makumbusho pale pale.
Napajua hapo, napajua. Kuna frame za maduka maduka pale.
Ehe. Sasa wale jamaa ukiingia bigi napokuambia, wallahi unatoka kinanda.
Apple Green hawako mitandaoni?
Barber Shop hapo. Wapo Instagram kwenye ukiandika Apple Green Barber Shop hao hapo wanakuja. Sasa angalia mule utaona mwenyewe. Oya, Alafu mastaa kibao pale, ukienda mastaa kibao wanashinda shinda pale. Kama mimi nilivyoendaga pale nimekutana na mastaa kibao. Mimi ndo saluni yangu. Sema tu huku Morogoro ndo kama hivyo. Ila nikienda Dar mimi lazima nifike Makumbusho niingie zangu Apple Green Barber Shop. Ah, jamaa ana huduma nzuri bwana. Ah.
Ah. Alafu sema nasikiaga wanasemaga hizi ndizi hizi tamu kinoma.
Hadi wana pedicure. Hizi. Hizi ndizi tamu bwana. Hakika hizi ndizi tamu. Hizi. Hatari sasa hizi zinapatikana sana maeneo ya Bukoba kule. Ndo ndizi zao hizi. Kuna kifaa nanili mbegu yake inaitwa molecular. Ile molecular ile sasa ukipanda ile ninapokuambia ndio inachomoa vitu kama hivi. Oya, ndizi zake hizi achana na mzuzu. Yaani mzuzu wenyewe afikii utamu wa hizi ndizi. Alafu hizi ndizi sasa zinapokuaga bila mbolea, bila nini. Yaani zikipata tu udongo mzuri, udongo ambao una fertilize. Wazungu hayo mambo ya kizungu wanakuambia fertilize. Ikiwa tu fertilize, imekuwa. Wewe unaona kama hapa imekuwa kwa mingi hapa. Hapa kuna fertilize soil. Ubishi nao sio mzuri. Kama kuna wanasayansi wa moja hivi walishawahi kukaa kikao wakawa wanabishana kwamba kuna mbegu fulani ya mzuzu na mbegu bigi. Anko. Nitaongea peke yangu hapa. Oa wana. Bwana baba.
Ndio ndugu yangu.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu.
Bwana, yani afadhali nimekuona ndugu yangu.
Kuna mchongo?
Una mchongo ndio, yani kuna kitu nimekaa nacho kinanikereketa kinanikereketa. Mchana sijala. Yaani ninavyokuambia mchana mimi sijala. Yaani kuna kitu kipo hapa kimekaa hapa bwana, kweli binadamu wabaya wengine. Alafu mimi najiuliza why? Oya, demu wako jau. Yaani demu wako jau. Yaani mimi sijawahi kuona demu ambaye yupo voluntary. Wazungu wanakuambia voluntary. Yaani anajitoa tu ovyo ovyo kwa kila mtu. Na so mara moja so mara mbili mimi namkuta tu yupo chocho kule wauni wanakamatia. Sasa mpaka najiuliza hivi udemu mbona ajiheshimu? Afu yupo na mwamba tu katulia, mwamba standard. Afu yeye anakuwa anafanya mambo ya ajabu. Yaani ule demu ule miausho. Sawa, pisi moja kali, lakini ukiangalia hivi tabia zake unagundua nothing there. Demu wako, yaani ninavyokuambia kilichofanya mimi hadi nisile kutokana na kitu kimenikaa hapo. Nimemkuta baba anajiachia. Anajua anajiachia tu pale, rafiki yangu anakula tu bia za wauni pale. Akati wewe upo tu kwako kule. Sura wengine sijui apoje mwanangu.
Lakini kitu kimoja nikwambie, au sio? Kwa demu wangu mimi ndo anafanya mambo haya.
Anafanya hayo mambo ya ajabu kweli rafiki yangu.
Lakini mimi naona sio issue mbaya sana. Sio issue mbaya sana kwa sababu unajua yule demu nakumbuka hata kumpata kwenye nilimpata baa yule. Pombe anakunywa, vigodoro alikuwa anaenda sana. Mimi ndo nimejaribu kidogo kumbadilisha badilisha. Kwa hiyo vitu kama hivi hapa hivi mimi naona sio vitu vya ajabu.
Wa yupo na wauni ujue.
Sawa, unajua kwanza sasa hivi unajua wanasema kizuri unakula na ndugu. Wewe ndugu unamjua? Ndugu ndo unaweza kukuta huyo muone anaweza kawa ndugu yangu. Tunagawana gawana riziki.
Yaani wewe hujaelewa, washikaji mwanangu wanaishi ovyo ovyo. Vichochoroni tu huko mwanangu.
Sio swala, unajua kuna muda mwingine unaweza kukuta mke wako anatembea afu anapata vibe barabarani, wewe upo zako kazini, unafanyaje? Unajua kuna vitu vingine unaweza kumlimit mke wako kile kumbe unamkosea. Unamkosea kwa sababu kama yeye amepata vibe kichochoroni kakutana na wewe, asikupe. Kapewa na Mungu bure.
Uone vibe.
Hivyo ni vitu vidogo. Sema kitu kimoja au sio? Mimi ngoja ninge zangu meshemishe.
Au sio?
Haina noma hii kuhusu ile masuala haya kawaida sana katika dunia leo, yani kawaida, yani sikumize kichwa kabisa, ni kuwa na amani. Mimi mwenyewe niko vizuri tu.
Analewa kinoma na wauni.
Yaani wewe usiwaze kabisa, yule nimemtoa baa na mimi nimemnunulia bia mpaka nimemuoa mpaka nimemuoa. Yaani wewe usiwaze kabisa kuhusu hilo.
Au sio?
Kuwa na amani ndugu yangu.
Najua alipo.
Wewe usiwaze baba, poa.
Wo.
Asante kwa taarifa.
Watu wana roho.